Da, mtazamaji wa Suma Media, baada ya auzu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, yaumul jumaa, niko na mzee Malinyi leo hii kanipigia vitu vya kwetu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam, kaifala
Bi khairi walillahi alhamdu, wa kaifa haluka?
Twahib. Karibu.
Sheikh Malinyi, tuanze hapa kwanza, nikupongeze leo umekula vitu vyetu hivi. Kwanza nikupongeze kwa hilo Sheikh Malinyi, kwa hilo kwanza leo kula vitu vyetu hivi.
Ni kweli mimi ni Muislamu. Sawa, sio Muislamu jina. Mimi ni Muislamu wa swala tano. Sawa, eh? Na leo ni Ijumaa. Lazima nihudhurie swala ya Ijumaa na ndio maana unanikuta niko hivi.
Tuanze hapa kilichotokea kule Arusha, watu wengi sana, kuna baadhi ya maneno yameendelea, yalikuwa maneno mengi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kupata sare na TRA. Wanasema kuwa Simba kashikwa bega Arusha, alama zimepanda sasa hivi zimefika 5.
Sawa, ni kweli mchezo ulikuwa mgumu kama tunavyokuambia kila siku, michezo ya Simba yote ni migumu. Hii ni ligi. Sawa, na kila siku huwa tunaziagiza timu za mikoani zisiwe zinacheza kwa Simba tu. Sawa sawa, ili ligi tukitaka ikue, kila mtu aende akapate ushindi kwa jasho na damu. Lakini kama watakuwa wanaikazia Simba tu, alafu huyu mtu mwingine anakwenda timu linafungwa magoli ovyo ovyo, ligi itakuwa hakuna, hawaikomoi Simba, wanajikomoa wao. Kwa sababu huyo wanaosema wanamwekea ngumu na ndiye anayewapeleka kwenye mashindano, anayewabeba mara nyingi wapeleke kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwa hiyo amrainishie. Kwa hiyo amrainishie.
Kumlanishia. Tunachotaka wacheze ngumu kwa kila timu. Sawa, ili mtu apate ushindi kupitia nguvu zake, sio maujanja ujanja ya kuzunguka nyuma ya pazia. Matokeo yake wanajiumiza wao. Sawa, Simba hata kama itakuwa baada ya mwaka mmoja lazima mimi niende klabu bingwa. Lakini timu nyingine kwenda klabu bingwa pengine mpaka zinakufa ziende klabu bingwa. Au akienda mara moja. Sasa Simba najitahidi kuwabeba, nimewabeba wanne ndani ya miaka minne. Sawa, leo hao hao wanapocheza na mimi ligi kwangu inakuwa ngumu, lakini wanapocheza na mtu fulani na huyo utopolo wanamwachia ambaye hawezi kuwasaidia wao kuwabeba.
Mbona ugumu wote tunaona, wote mnakatiwa.
Hakuna ugumu. Mechi na Pamba umeiona. Wengi wote mmeona mechi na Pamba. Huyo mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sawa, mkuu wa mkoa wa Mwanza, huyo mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sawa, wananchi wote wanaoingia pale mkoa wa Mwanza, hata mimi leo nikitoka Dar es Salaam, nikifika Mwanza mimi ni mwananchi wake. Lakini inaonekana kwa sababu mimi Simba atanikataa, sio mwananchi wake. Ila ukiwa Yanga atakukubali wewe ni mwananchi wake.
Hayo yametokea wapi mzee Malinyi bana?
Yanga imecheza na Pamba, Simba imecheza na Pamba. Sawa, Simba tumecheza na Pamba.
Napa.
Mkuu wa mkoa wiki mbili anatangaza tena, anaonekana viwanjani na nini na kutoa motisha. Imekwenda Yanga, mmeona zile motisha?
Amna, alikuwa kwenye majukumu.
Ubize wa nini?
Maana waziri alikuwepo jijini Mwanza.
Ubize wa nini? Ubize wa nini?
Alikuwa
Huyo waziri mkuu mwenyewe Yanga jioni. Waziri mkuu alikuwa mpaka jioni saa 11.
si ubize ulikuwepo.
Waziri mkuu ziara yake anafanya pengine mwisho ikizidi saa 10. Zaidi ya pale kama anakwenda kupumzika. Sawa? Sasa ubize wa nini? Au kwa sababu waziri mkuu alikuwa pale naye Yanga, wote Yanga, kwa hiyo ilikuwa mipango inafanyika kiujanja ujanja, hawezi kufanya yeye, hawezi kufanya kampeni. Si ndio?
Mzee Malinyi, watu wanasema wachezaji wa Simba Sport Club ni kana kwamba ubunifu umeishia, umefika mwisho pale kwenye eneo la ushambuliaji. Ubunifu ni mdogo.
Sio ubunifu ni mdogo. Sisi tuna tatizo kwenye upande wa umaliziaji. Na katika ndio hicho.
Si ndio ubunifu?
Umaliziaji ninachokuambia kwa sababu gani? Striker tuliokuwa naye Selemani Mwalimu. Sawa? Bado hatutoshi ndani ya klabu ya Simba.
Tumepigwa.
Hatujapigwa kwa sababu Simba ilisajili Selemani Mwalimu alikuwa kama striker namba 3. Ushaelewa? Tulimtegemea Soa. Sisi aliyotuangusha ni Soa.
Alioangusha?
Ni Soa kwa sababu Soa ndio tulimtegemea kuwa striker namba 1. Lakini bahati mbaya Soa amekuja na madudu mengine kutoka upande wa pili. Sawa, kama hivyo klabu imemsimamisha, hayupo. Sasa Selemani Mwalimu hakuna jinsi, lazima acheze. Kwa sababu hatuna tena striker.
Klabu imemsimamisha tena mzee Malinyi.
Sawa, hatuna tena striker zaidi ya yeye. Lakini ndio huyo na yeye naye anatuangusha.
Kuna Mwangosi yupo.
Na hata nasema hivi, hata Mwangosi ningekuwa kama mimi ni kiongozi wa Simba, siwezi kumsajili Mwangosi.
Mwangosi naye yupo. Wako wawili sasa. Kwa nini sasa alimsajili?
Kwa mimi kwenye Simba, mimi ningekuwa kiongozi wa Simba, ninaipenda Simba kweli, huwezi kumsajili Mwangosi.
Kiwango chake ni kidogo.
Mwangosi hana kiwango cha kuvaa jezi ya Simba. Sawa, hata huyo kiongozi aliyemsajili Mwangosi kwenda kumvalisha jezi ya Simba ana makosa.
Viongozi wamekosea.
Nasema hivi amekosea. Mwangosi hana uwezo wa kuvaa jezi ya Simba. Unamvisha brand kama ile, mchezaji ovyo kama yule.
Mmepigwa.
Sio tu viongozi wamefanya kusudi, hatujapigwa, viongozi wametufanyia kusudi.
Sasa kusudi liweje Malinyi?
Baada ya kusajili striker, baada ya Soa kuwa na makosa na wao wamemsimamisha. Watakuwa tafuta striker disha dogo.
Kwani wamesema wamemsimamisha mzee Malinyi?
Watakuwa mtafute
Wamesema wamemsimamisha?
Sasa Soa kaondoka mwenyewe.
Simba wametoa taarifa.
Soa kaondoka mwenyewe. Soa kaondoka mwenyewe. Soa kaondoka mwenyewe.
Utovu wa nidhamu.
Sasa utovu wa nidhamu, Soa hajali mikataba. Soa hajui mikataba, atoke tu aondoke tu. Haheshimu mikataba.
Simba wameongea chochote?
Simba wameongea chochote Vedasto Soa?
Waliomrudisha Dodoma swali rudishwa na nani? Dodoma, si Dodoma sasa kama karudishwa na uongozi wa Dar es Salaam maana yake nini? Sasa Dodoma.
Kwa hiyo uongozi umesema.
Yeye arudi Dar es Salaam, timu ibaki Dodoma. Sasa nani anamiliki kama sio viongozi? Sawa? Hapa umefanyika uzembe kwa viongozi kwamba wakati wa dirisha dogo wanajua wanamsimamisha Soa, hawakusajili striker, na hicho ndio kitu ambacho kinachotugharimu.
Si yule Mwangosi?
Sawa? Nimekuambia Mwangosi hana uwezo kuchezea Simba na hata kuvaa jezi ya Simba. Sawa? Pengine huyo nasema hana uwezo huo.
Uwezo huo hana.
Kuna wachezaji wakisajiliwa wao ni wa timu ndogo ndogo tu. Ushaona?
Ndio kina Mwangosi hao.
Hawa kina Mwangosi. Sawa? Hivi nasema hata mwalimu, kwa sababu mimi sioni kama ana faida sana.
Na mwalimu pia. Mwalimu je? Gomez yule.
Nasema hivi, sioni uwezo wake kama striker hana.
Mwalimu kacheza Wydad.
Nisikilize basi. Hata Wydad alipokuja kocha Wydad amemwacha yule. Alipokuja kocha mwenye sikiliza, ni hivi ninachokuambia ni hivi.
Evero wa Juventus amelamba nyasi kwa Suleiman Mwalimu.
Simba inatakiwa isajili. Simba ni timu ya mashindano, sio timu ya ligi kuu. Hasa hao kama kina Selemani Mwalimu, wale ni maforward wa ligi kuu. Sawa? Ni maforward wa ligi kuu wa kucheza kama Mbeya City. Unamkuta hata forward hata nguvu ya kupiga mipira ya miguu hana.
Kwa hiyo Suleiman Mwalimu hana nguvu ya kupiga hata mipira.
Kabisa, si unaona na mashuti yake. Kwa mfano kuna mpira mmoja kapiga jana, ule wa pale, ule kipa alikuwa kucheza pale. Kama ule mpira ungepigwa mtu sasa amekomaa miguu na ana nguvu ya kupiga miguu, ule mpira uko ndani, hauwai goalkeeper. Goalkeeper anaenda kuuchukua kirahisi kabisa. Nguvu ya kupiga miguu hana. Unamuona kabisa mpira hapa, na kitu ambacho anachonistaajabisha mimi kwamba striker hata kupiga chenga watu wawili hawezi.
Alimchukua bana kipa.
Lakini watu
Striker hata kupiga chenga watu wawili hawezi. Sawa.
wanaenda mbali zaidi. Mzee Malinyi anasema Simba wenyewe ndani kwa ndani kuna migogoro. Juzi wakati Datus Magole anazungumza alisema ya kwamba Jayrutty mwenyewe, Jayrutty hana mchezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini yeye ndiye ambaye alitoka hadharani na kusema ya kwamba ile nadhiri ambayo niliwaahidi wana Simba, mchezaji pekee ambaye anatakiwa na Simba Sports Club nimemleta huyu hapa, kipenzi cha wana Simba. Lakini kuna muda alikuwa anaonekana kama hapati nafasi ya kucheza. Elie Mpanzu Kibisawala hajalipwa pesa yake mpaka tunapozungumza. Wanasema haonekani, viongozi wanasema wanaumwa. Watu wa karibu wa Elie Mpanzu wanasema hajapewa pesa. Kuna nini hapa Simba? Dr. Mohamed Mo mwenyewe kama Mo anachokizungumza yeye anataka kujenga ujenzi wa Simba. Jayrutty aliwaahidi kwamba atajenga ujenzi wa Simba. Hapa kuna kama sintofahamu na migongano ndani ya Simba Sports Club.
Sasa unaponiambia Dr. Mo,
Sio Dr. Mo, Mohamed Dewji Mo.
nisikie Mohamed Dewji.
Achana Dr.
Sawa.
Mo nani?
Ndio nitaka kushangaa, nitaka hapa nipasue. Sawa. Unasikia? Unapowaleta watu wenye kadi za kuchonga, Kama unasema mwenyewe Mohamed Mo, watu alichokizungumza, kwanza niseme alichokizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Clatous Magoli yuko sahihi.
Clatous Magoli.
Yuko sahihi. Jayrutty aache unafiki. Aache unafiki.
Jelut
Nasema Jayrutty aache unafiki. Sawa?
Malinyi.
Pasuko.
Hatukumpokea Simba kuja kuleta mipasuko. Hatukumpokea Simba kusema yeye mchezaji anayemleta Simba kwake yeye. Sawa? Mchezaji yote anayekuja Simba ni wa Simba, sio wa Jayrutty wala sio wa Mohamed Mo. Kwani wewe unaliona ni sahihi kusema Jayrutty Lwemba ni mchezaji wake yeye, ni mwanae yule? Ni mwanae Jayrutty. Mchezaji yote anayekuja ndani akisha saini mkataba, hasaini mkataba wa Jayrutty. Amesaini mkataba na klabu ya Simba. Lolote litakalotokea Lwemba anaidai Simba, sio Jayrutty. Lazima muelewe kitu hicho. Lazima muelewe kitu hicho. Jayrutty aache kupotosha watu. Aache kupotosha watu. Mimi kila siku wanasema Jayrutty aache kupotosha watu. Sawa sawa. Aache kupotosha watu. Alafu inakuja hivi kwamba nisikilize. Wala Jayrutty asijifananishe na Mohamed Mo. Mohamed Mo ni tajiri. Mohamed Mo pesa ameikuta. Acha anaitafuta mwenyewe. Hajaanza hata kuitumia, anaitafuta mwenyewe. Zile za familia tu zile. Sawa, zile za familia. Sasa itakuja kuta wewe kwa sembuse. Ulitueleza mpaka kwenye unahojiwa na Tido Mhando kwamba mimi wakati nasoma natengeneza rudi, natengeneza madumu ya sabuni, naenda kuuza gesti na nini. Leo useme utaijengea Simba uwanja uiachia 100%. Huyo mwenye hela ya familia ya kwake hajaanza kutumia anasema achukue 80%. Ije kuwa wewe kwa sembuse wewe.
Mahaba labda.
Uliopata hela kwa shida. Jamani, uliopata hela kwa shida, mtoto mkulima uliopata hela kwa shida, eti wajengee Simba uwanja bilioni 40 afu waachie tu.
Mahaba.
Inawezekana?
Si mapenzi mzee Malinyi.
Hakuna kitu hicho. Tusidanganyane, huo ni uongo tu. Huo ni uongo.
Mbona Anspop alikuwa anatumia pesa zake zilikuwa zinarudi?
Huo ni uongo. Nani?
Anspop marehemu.
Aspop. Lazima ziko zinarudi. Haiwezekani zile pesa zake atumie tu. Yeye mjinga bwana. Yaani atafute pesa kwa watoto wake aje tufurahishe Simba tu.
Lazima zirudi, tena zinarudi zingine kwa faida. Sasa nikwambie kitu kimoja. Tusidanganyane. Jerry afanye kazi yake ya kutengeneza vifaa. Kwa sababu hata mkiangalia vifaa vya safari vingi alikuwa kaferi.
Vingi Kaza sauti kidogo mzee Malinyi.
Vingi alikuwa kaferi. Kwa nini vingi alikuwa ameferi?
Kafeli tena.
Jezi alizoleta, ameleta jezi ya ligi. Jezi ya klabu bingwa hakutengeneza, akaweka logo juu ya logo. Tuliambiwa na Alikamu kuna jezi za logo juu ya logo Mikocheni kweli, zikatoka hivyo hivyo. Hizo hizo. Sawa? Zikatoka hivyo hivyo. Makashindwa. Huko ni kufeli mkataba. La pili, jezi za watoto alikuwa akuleta. Kofia, sijui nini. Jezi za watoto nazikuta sasa hivi ndio zinaanza kuzagaa mtaani, sasa sijui zimetengenezwa wapi. Hatujui, lakini tunasema sasa anaungaunga. Sasa asifananishe na Mohamed Mo. Asifananishe kutaka kuleta mipasuko Simba. Yeye afanye kazi yake ya vifaa. Ushaona? Afanye kazi yake ya vifaa. Lakini kama atafanya hivi, mimi nafikiri miaka mitano yake ikiisha, mkataba Simba atapewa Simba. Kwa sababu nisikize, bado naendelea.
Mzee Malinyi,
Siku zote ujenzi wote unaofanyika sehemu haufanyiki na mdhamini. Ujenzi unafanywa na mwekezaji. Sawa? Hata mimi nikija hapa nataka kujenga hapa, sio mdhamini, nitakuwa mwekezaji. Hata mdhamini anahusika nini na kujenga kitu? Hebu niambie, vitu vyote vinavyojengwa hivi wanajenga wadhamini, wanajenga wawekezaji? Atakuwa aitwe nani?
Si anawekeza
Yeye mdhamini.
anawekeza pesa yake.
Mwekezaji tuna makubaliano naye tangu wakati anakuja kuichukua Simba. Sawa? Si Jerry Mohamed Mo. Sawa? Hajaifuata Simba yeye. Simba tulimfuata yeye. Sio kama vile ilivyokuja Jerry kuja kuomba apate tenda. Na wengine ushikaji walisoma wote sio Tambaza na nini, wakampa tenda kuwadondosha akina wengine walisoma Tambaza huko, wamesoma wote Tambaza naye.
Ushikaji tena. Nakumbuka Mbona kama unaenda mbali sana.
Sawa, wamesoma wote Tambaza naye. Na ndicho nasikia ndicho kilichofanyika, kuwadondosha wengine. Ushikaji wa kishule. Matokeo yake ndio haya.
Ufamilia huo.
Nasema hivi ndio hiyo familia, matokeo yake ndio hayo. Sasa basi nikwambie, Mohamed Mo alikuja alizamini Simba. Sawa, 2007. Ile tunavaa jezi Kilimanjaro. Akaona anatoa pesa zake tu zinakwenda watu hawazitendei haki, akajitoa akapumzika, akabakia kwa mwanachama. Kaka tukaja tukamfuata tena 2011 nafikiri.
Mlimfuata. Wewe ulikuwepo?
Na ndio nachokwambia hicho kitu. Unasikia? Akafuatwa na Simba. Akarudi. Bado kwenye kurudi akaenda enda akuta bado hela nazo zinatolewa na kula wajanja tu. Akakaa pembeni. Alipofuatwa hii miaka katikati 2010 na ngapi tena hapa pale sasa aliposema itabidi sasa, kwa sababu mimi natoa pesa kwa mapenzi yangu, tuwekeane kwa maandishi na mimi niweze kupata kitu. Kila kitu kikae sawa sawa, ili mimi niwe karibu na timu. Ushaona? Na alipokuja vitu hivyo alivyoahidi kwamba katika vitu alivyoviahidi ni kujenga uwanja, nao vipo. Sawa? Kujenga uwanja. Na uwanja atajengaje? Mpaka pale uwekezaji ukamilike. Tutoe ridhaa, uwekezaji umekamilika, yeye anaweza kaanza kujenga vitu vya Simba, ikiwemo uwanja, ikiwemo majengo yale. Sasa angejengaje wakati uwekezaji hatujamkamilishia? Kila siku document inakwenda inarudi, katiba inakwenda inarudi, utajengaje? Sasa leo wewe unaingiaje? Na hata ukiangalia bado wewe tunakwenda kujenga uwanja wapi? Bado wewe unasema mwekezaji tayari viwanja vitatu pale Bunju amevitia carpet ile pale. Wewe unakwenda kuanza anzaje?
Uwanja wa kisasa.
Unaona kabisa viwanja vya mazoezi Simba hailipi uwanja wa mazoezi ujue. Tuna viwanja vyetu carpet na ameanza. Maana tayari wana Simba wote tunaona ameshaanza hatuna.
Na gari ameposti tayari ilishatuka tayari.
Nani ka post?
Jayrutty.
Sefie hizo ndugu yangu. Sefie hizo. Ndio maana nasema hivi, hizo sefie ndio mheshimiwa Rais wa awamu ya tano marehemu Hayati Magufuli alikuwa anazikataa hizo.
Tayari gari ishapigwa stika.
Alimfukuza waziri mmoja hapo kwa sababu ya sefie. Anaruka na ndege tu mbugani huko. Akamwambia sifanyi kazi kwa sefie, kaa pembeni. Sawa?
Nyie mumkubali Jayrutty.
Anachukua helikopta anaruka nayo juu, anakamwambia sifanyi kazi kwa sefie, nataka vitendo. Sasa hatufanyi, sikiliza basi.
Wanasema mumkubali Jayrutty.
Kwani hivi sasa hivi ukiedit kwenye magari ya kila Katalama wana magari Eliza. Sawa? Wana magari Eliza yale. Hivi ukikaa pale mlangoni ukadhani nipige picha hapa, alafu kwa edit bahari na nini, kama iko baharini unashindwa.
Kwa hiyo ile ni editing.
Edit tu rafiki yangu bwana, ligi inakwisha, gari liko wapi? Kwa sababu katika vitu muhimu zaidi baada ya yeye kutengeneza jezi, atakuwa la kwanza lete gari.
Kwa Simba hamna gari.
Gari ndio inatumika na wachezaji kwenda mikoani, kwenda wapi?
Tunakwenda karibu sasa ligi robo tatu hii. Gari halipo.
Vilio vya kuku vimeanza mzee Malinyi.
Sasa huyo mletaji gari huyo. Mletaji gari huyo. Jamani sikilizeni, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni Mohamed Mo. Alipoitoa Simba, kwani nikuulize kitu kimoja. Wakati Simba inachangisha bakuli bakuli, wote kina Mangungu, sio kina Nani walikuwa na kwenda kugombea uongozi Simba wakati ule. Kugombea wenyekiti.
Huko mmeenda mbali.
Kwa nini hawajakwenda kugombea wenyekiti? Sio wamekuja kugombea wenyekiti baada ya kuiona Simba tamu sasa.
Lakini Mangungu ndo kasajili dirisha dogo.
Sikiliza basi. Sikiliza basi. Afuta kauli hiyo.
Mangungu ndo amesajili dirisha dogo.
Nafikiri ulishajibiwa kauli hiyo. Ulishajibiwa kwamba zilizosajili walivyouzwa kina Mukwala, sawa, alipouzwa Aua. Sio hela ya Mangungu, acha kitu tusifikie huko, tusipende kuzungumza huko, tutajeleza wa mtu. Tuongelee hichi tunachokiongelea. Sawa, tuongelee hicho tunachoongelea. Wachezaji wamesajiliwa na Simba na hela wale wachezaji waliouzwa wa Simba na hela ile imenunua wachezaji kusaini Simba. Sio mtu hajatoa hela yake mfukoni.
Kwa hiyo hii migongano ambayo inasemekana ya kwamba ipo ndani ya Simba sio kweli.
Tuache story. Mimi nasema sio kweli kwa sababu gani? Siwezi kukuhakikishia kwamba ni kweli. Japo kuna maneno maneno kati ya huku hivi na hivi tunaongea huku, Jerut hivi, Mohamed hivi. Mimi nafikiri Simba iko salama tu. Ni mpira tu, ni masuala tu ya mpira, sawa sawa. Kama wao ndio viongozi wao wanajenga timu, sawa sawa. Mnajua tuna wachezaji karibuni 8 sasa hivi kwenye dirisha dogo.
Na vipi kuhusu mbio za ubingwa?
Umeshaelewa? Mbio za ubingwa bado, ligi bado. Pointi 5 wala si shida. Sawa, mechi bado nyingi. Sawa, ni bado narudia tena. Yanga hana ahadi ya kutokufungwa. Yanga hana ahadi ya kutokutoa sare. Huu ni mpira. Mpira unadunda. Mpira unadunda. Maana swala la ubingwa tufikie mechi moja mbele. Na hata mechi moja mbele. Sawa, pengine kuna pointi 5 kama hivi mbele au pointi 8 mbele. Bado mechi moja ndio hapo mtu kujihakikishia. Ilishatokea, sio maajabu. 2003 ulikuwa na miaka mingapi wewe?
2003 kitambo mzee wangu.
Una miaka mingapi?
Ndevu hata uone hizi.
Au bado ulikuwa mama mama, ukisema baada ya mama unasema mama mama mama.
2003 tayari.
Au ndo bado ulikuwa unasema hivyo baada ya kusema mama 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 unatambaa.
Mimi nataka nimalize na hili mzee wangu.
Sasa nikwambie kitu. 2003, sikiliza, 2003 mpaka siku ya mwisho ya mchezo ilikuwa siku ya Jumapili nafikiri ile.
Najua mechi dhidi ya Kagera unazungumzia.
Sawa? Sio Kagera. Acha wewe unazungumza 2003 nakwambia.
2003 sawa.
Yanga anakwenda kucheza na Prison Mbeya.
Nakumbuka.
Simba anakwenda kucheza na Polisi Dodoma, uwanja wa Jamhuri Morogoro. Mtibwa Sugar anakwenda kucheza na timu vijana ilikuwa inaongoza Idi Azani. Mchezo unachezwa Tanga Mkwakwani. Fanya ufanyavyo, Simba lazima awe mtu wa tatu. Simba lazima awe mtu wa tatu. Hata ufanye nini haiwezekani. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, ilipofika saa 1 kasoro vitu vimegeuka. Angalia, Mwenyezi Mungu mkubwa. Mwenyezi Mungu anaweza atakalo. Akisema liwe hivi itakuwa hivyo hivyo.
Umerudi tena, sio ubaya ubela Mwenyezi Mungu.
Kanga zimeachwa mbele, watu wanarusha na makonde huko, wakina Msajigwa na huyu hivyo Mapunda wametembea kwa mguu toka Mbeya mpaka mjini hapa. Wametembea kwa mguu basi wameacha kanga zimeachwa. Watu wa Mbeya, ndugu watani wangu wa Nyakyusa wamejivalia nguo hivi bila kupewa, wamejichukulia wenyewe wamevaa tu. Kanga zilisuswa. Basi zimeondoka hizi mbili zimejaza kanga hapa zinakwenda Yanga bingwa.